Failure, na tukiwa hapa because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo patriots ambao wanakufa, wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai, roho yake ilale vyema. Kwa hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi Wakorera zangu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangama nataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu rafiki yetu Mumeru, huyu Mumeru huyo nitakaa Kumameru, na hata hawa wote tushikamane, Riggy G, waheshimiwa my brother Eugene Wamalwa, Ingo yote pamoja na Tembea, Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaita mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu ya kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajaanza kujiandaa, atoke mapema. Harambee! Harambee! Hata bei ya majani chai yameharibu. Si nyinyi mnalima majani chai? Bonus mwaka huu ilikuwa ngapi? Shilingi 10 na ngapi? 13. Na wakati Kibaki na sisi tulikuwa kule, kumbukeni, one time bonus ilikuwa imefika hata karibu 50 shillings. Sasa imeteremka, na sababu ni kuharibu uhusiano na nchi jirani. Majani chai yetu wengi wanaotumia ni nchi kama Pakistan, Egypt na hapa jirani Sudan, hasa upande wa Khartoum. Lakini Ruto ameingia kule, ameshikama na wauni huko mpaka mkubwa wa serikali angawaje ni ya majeshi kule, hata General Burhan akasema hataki majani chai kutoka Kenya. Ndio sasa bei inashuka chini kwa sababu ya Ruto kuingilia masuala ya kindani ya nchi jirani. Kwa hivyo hata uhusiano wa kimataifa Ruto ameharibu, na ndio hata dunia nzima inangojea sisi kina Fred Matiang'i na sisi zote na Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi, nikimaliza nitampatia microphone. Unajua nini? Yeye huyu waziri ameniambia asubuhi, yule Eugene Wamalwa, unajua alikuwa waziri wa defense, anajua mambo ya vita sana yule kijana. Ni wakati mmoja tulipigwa tear gas, sikuona vile Eugene aliwacha mimi kwa gari. Mimi nilibaki kwa gari kwa sababu alikuwa na tactic. Yeye ni waziri wa defense. Akaniambia kuna bomu moja inamilikiwa na Marekani inaitwa Bombard 52. Yaani inafika mahali ndugu Rigathi anateremsha hiyo bomu. Hiyo bomu inamgonga mpaka Ruto ajui anaenda wapi, anachanganyikiwa kwa sababu alifanya maajabu. Kwa hivyo zote tunasema hakuna mmoja wetu. Ukimguza Matiang'i umeguza Kalonzo. Ukimguza Eugene Wamalwa umeguza Matiang'i. Ukimguza Riggy G umegusa kila mmoja wetu, na dunia hii itapasuka, lakini lazima Ruto amejua mambo yake kwisha. Kwa hivyo tushikamane, huyu jamaa tumtoe mamlakani. Kwa hivyo Mungu abariki sana korera zangu. Nitaongeza wasichana wawili kama mtaendelea kushikamana namna hii. Nyasaye awalinde sana. Hey.
Haya, ndugu yangu, the second Deputy President of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua.
Sironga oi! Sironga oi! Hapa ndio Sironga. Eh? Hapa ni wapi? Nyamira. Hapa ndio Nyamira. Eneo bunge gani? West Mugirango. Pale Kemosi alikuwa mjumbe. Oh. Mimi asante kwa makaribisho. Nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Tena.
Na nimekuja na salamu kutoka Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro?